Tayib, kisha akataja rahimahullah ta'ala akasema wa anhu qala, wa anhu yani Abu Huraira, wa anhu qala, wa an Abu Huraira qala, amesema Abu Huraira qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man lam yada, yoyote ambaye hatoacha qaula zur, kauli za uongo za uzushi, wala amala bihi, na kufanyia kazi batil, sema al-amal bil batil, wala amala bihi, kufanyia kazi ay al-batil, maneno ya uongo, uhalisia ambao ni wa uongo, wala amala bihi, na kufanyia kazi hiyo zur na batil, wal jahl ay adh-dhulm, na ambaye pia hatoacha adh-dhulm, wal jahl ay dhulm, ambaye hatoacha dhulma, falaysa lillahi haja, basi hapana kwa Allah haja, falaysa lillahi haja, hapana kwa Allah haja, fi an yada ta'amahu, kuhusu na akaacha chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake. Kwa maana Allah hahitaji tena, falaysa lillahi haja, Allah hana haja tena fi an yada ta'amahu, juu yeye akaacha chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake. Falaysa lillahi haja, hana tena Allah mahitaji au haja fi an yada ta'amahu, kuhusu kwamba akaacha chakula chake, wa sharaba, na kinywaji chake, bora aendelee kula, yani kwa maana hiyo. Lakini maana hii wasema haina maana kwamba afungue, la mafhuma lahu, sema haina kinyume chake. Haya maneno haya, Allah hana haja na yeye akaacha chakula chake na kinywaji chake, la mafhuma, hayana kinyume chake. Kwa hivyo ukiambiwa minal mu'minina rijalun, kuna baadhi ya waumini ni wanaume, haina kinyume hiyo, inabaki hivyo hivyo, umeeleweka? Haina kinyume hiyo, kwa maana kuna wanaume ni wanawake, hakuna hiyo, haina kinyume. Rawahu al-Bukhari wa Abu Daud wal lafdh lahu, wal lafdh lahu, lafdh ya maana lafdh ni Abi Daud, صحيح لفظ، صحيح أن لفظ للبخاري، صحيح لفظه ni nani? البخاري، ليس لأبي داود. So Abi Daud kuna baadhi ya maneno hajataja. Kwa hiyo الصحيح أن اللفظ لمن؟ للبخاري. صحيح لفظ للإمام البخاري وليس لأبي داود ولا سي أبي داود. Hii hadithi wamekhtalifiana maulama juu ya yani kuhusiana na hivi vitu vilivyotajwa hapa, kusema uongo, kufanyia kazi uongo au batil, kufanya dhulma. Na baadhi ya maulama alhaqu bihi alghiba wan namima, ghiba na namima alhaqu bihi. Kisha wakakhtalifiana, je, vitu hivi na maasi mengineyo vinabatilisha saum au la? Yani ndio mahali irada hadha alhadith, mahala pa makusudio ya hadithi ni kwamba je, vitu hivi vinabatilisha saum na maasi mengineyo yanabatilisha saum au la? Kuna khilafu baina ya ulama. Al-Auza'i rahimahullah ta'ala yeye ametaja kuwa vitu hivi na vile vile al-ghiba tubtilu sawm, tubtilu sawma, vinabatilisha saum. Ibn Hazm pia akataja sema na maasi mengineyo yanabatilisha saum kwa sababu ya hadithi hii. Na baadhi ya ulama, na ndio kauli sahihi wallahu aalam, wamesema vitu hivi havibatilishi saum, ni maasi pekee. Anna man faala hadha yu'tabaru asiyan, lakini vinaweza kumfanya mtu akawa saumu yake haijasihi. Kwa hiyo vitu hivi havibatilishi saumu, ndio kauli ya wengi katika maulama. Al-Auza'i, Ibn Hazm, yeye hawa wao wametaja kwamba hivi vitu vinabatilisha saumu na pia maasi yanabatilisha saumu, ghiba, namima yanabatilisha saumu. Kwa hiyo insani yahtat, mtu awe na ihtiyat, awe makini kwenye vitu hivi. Tayeb, qra.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل وهو صائم ويباشر وهو صائم، ولكنه أعمقهم لإربه. متفق عليه، واللفظ
Tayeb. Asema rahimahullah ta'ala, wa an Aisha radhiyallahu anhu qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im, alikuwa Mtume sallama akifanya takbil, yani yuqabbil, akibusu. Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yuqabbilu wa huwa sa'im, hala kauni sa'iman, alikuwa Mtume alayhi salatu wasalam akibusu hali ya kuwa yeye amefunga. Wa yubashiru wa huwa saimun, na akigusa, kwa maana akishika, akimshika mwanamke naye akiwa amefunga. Wa yubashiru, na akishika, akimshika mwanamke, wa huwa saim, na yeye akiwa amefunga. Walakinahu, lakini yeye kana amlakukum liirbi, alikuwa ni mwenye kumiliki zaidi kuliko nyinyi juu ya nafsi yake na matamanio yake. Alikuwa ni mwenye kuyamiliki zaidi matamanio yake. Kwa kuna baadhi ya watu hawana uwezo wa kujimiliki na matamanio yao. Kama wewe hali yako ni hiyo, basi kaa mbali na mke wako. Al-Alamatu Ibn Hajar ametaja hii hadithi na lengo lake ni masala hal idha bashara الرجل المرأة أو قبل فأمنى أو أمذى يفطر بذلك وهل يقضي. Je, mtu akimshika mke wake na akiwa amefunga, ataja masala haya sasa, yani ni ipi hukumu ya kuwa mtu atakapomshika mke wake akambusu mke wake, au qabala, idha bashara au qabala, au akatizama alafu akatoka na manii au akatoka na madhii, je, atahesabika amefungua kwa hilo? Na je, italazimika yeye alipe? Sababu ikiwa atashika atamchezea mke wake na akawa hajatoa manii, lakini pia hajatoa madhii, jambo hili liko wazi kwamba somo yake ni sahihi. Lakini sasa je, vipi ikiwa atafanya haya, mchezee mke wake akatoka na manii au na madhii, somo yake itakuwa ni sahihi au italazimika alipe? Dhahaba jam'un annahu la qadaa idha anzala wa amdha, lakin biduni qasdin min nafsihi. Baadhi ya maulama wamekwenda, na ndio wengi yani wasema hivyo, hapana kulipa, manake somo yake itakuwa ni sahihi pindi atakapotoa manii au madhii bila makusudi, pasina ya kukusudia. Kwa hiyo kama itatokea yeye hajakusudia, alikuwa anacheza naye tu na alikuwa tu anakaa na furahi na hali yake, ikatokea hali hiyo kutoka na manii au madhii, haikuwa kwa makusudi kwamba afanye mpaka amalize, haikuwa ni dhamira yake, basi wasema ulama somo yake tabaki kuwa ni sahihi na wala hatolipa. Wa hadha alladhi rajahu Shawkani fi Sayl al-Jarrar wal-Albani wal-Wadi na wengine, na kauli hii ndio kauli aliyorejesha Ash-Shawkani katika Sayl al-Jarrar. Kwa hiyo hilo liko hivyo. Ama sasa masuala, je, yafaa kumchezea mwanamke ukiwa kwenye somo? Kuna khilafu, lakini sahihi aljawaz, sahihi ni kujuzu kwa yule ambaye anamiliki nafsi yake, hapana shida. Haya, wataja masala mengine, masala ya istibna, abortion au inaitwa abortion sio? Afwan, inaitwa kwa kizungu masturbation. Abortion ni amalia masturbation au kutoa manii kutumia mkono. Kwa mujibu wa hadithi wataja maulama masala haya, baadhi ya ulama ambao ni kauli ya jumhur wasema annahu yufsidu sawma, kitendo hicho kinaharibu saumu. Hiyo ndio kauli sahihi. Bainama dhahaba Ibn Hazm wa ghayruhu annahu la yufsidu sawm. Ibn Hazm anasema haiharibu saumu. Na kauli sahihi ni kauli ya jumhur kwa sababu ya Hadithi inasema yada ta'amahu wa shahwatahu min ajli, mtu anaacha shahawa zake kwa ajili yangu. Kwa maana kama hajaacha shahawa huyu hajafunga. Taja masala haya. Tayeb.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وهو محرم واحتجم وهو صائم، رواه البخاري. وعن شداد بن أوس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على رجل بالبقيع وهو يحتجم في رمضان فقال: أفطر الحاجم والمحجوم. رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه أحمد وابن خزيمة وابن حبان.
Kisha akataja hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu na hadithi ya Shaddad. Qala wa an Ibn Abbas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ihtajama wa huwa muhrimun wa huwa sa'imun. Hakika Mtume alayhi salatu wasalam alifanya hijama na yeye akiwa kwenye ihram, naye akiwa kwenye saum. Rawahu al-Bukhari. Na hii hadithi baadhi ya maulama wameitia illa, wameidhoofisha, kama vile al-Imam Ahmad na Yahya al-Qattani ibn Madini wakataja kwamba hii hadithi lafzi ya kwamba ihtajama wa huwa saimun si mahfudh, yani haijapokelewa sahihi hivyo. Sahihi ni kwamba ihtajama wa huwa muhrim peke yake, lakini Ibn Hajar muallif al-kitab akaifanyia difai, ameitetea hii hadithi kwenye Fathul Bari na akaisahihisha hii lafzi, na dhahiri ni kauli yake kwamba hadithi ni sahihi kama alivyoihami na kuitetea yeye, sababu ameeleza kwa maelezo ya kutosheleza. Kwa ihtajama wa huwa saim, Mtume salama alifanya hijama akiwa amefunga. Wa an Shaddad bin Aus radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ata ala rajulin bil Baqi, hakika Mtume alayhi salatu wasallam alikwenda kwa mtu ambaye alikuwa sehemu za Baqi. Wa huwa yahtajimu fi Ramadhana, naye akifanya hijama ndani ya Ramadhani. Faqala, akasema aftara alhajim walmahjum, amefungua anayefanya hijama na anayefanyiwa hijama. Rawahu al-khamsa illa at-Tirmidhi wa sahahu Ahmad wa Ibn Khuzaimah wa Ibn Hibban. Wal hadithu sahih, sahahu al-Wadi fi al-Jami' as-sahih, hadithi ni sahih. Hijama ni kutoa damu chafu ile tunahitaji Kiswahili kupiga chuku. Alipiga chuku akiwa kwenye saumu. Kisha hadithi ya Shaddad bin Aus na hadithi ya Anas bin Malik. Wa an Anas bin Malik qala awwal ma kurihat alhijamatu lis-sa'im, mwanzo ilipochukizwa au ilipochukiwa hijama, piga chuku kwa saim, yani mara ya kwanza kuchukiwa hijama lisaim, kwa mfungaji. Awwal ma kurihat alhijama, mwanzo kuchukiwa hijama lisaim, kwa mfungaji. Anna Jafar bin Abi Talib, hakika Jafar bin Abi Talib ihtajama wa huwa saimun, alifanya hijama naye akiwa amefunga. Famarra bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akapita kwake Mtume sallama, faqala aftara hadhan, akasema wamefungua hawa wawili. Thumma rakhasa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'du, kisha akaruhusu Mtume sallama baada ya hapo, fil hijamati lisaimi, hijama kwa mfungaji. Wa kana Anas, na akawa Anasi yahtajimu wa huwa saimun, anafanya hijama huku akiwa amefunga. Rawahu ad-Daraqutni wa qawahu. Na hadithi hii ni munkar, hadithi munkarun dhaifun, hadithi ni munkar dhaif. Kitabaki hadithi ya kwanza iliyotaja ya Ibn Abbas na hadithi ya Shaddad bin Aus, hizo ambazo zinaonyesha kwamba ya kwanza iko hivi na nyingine Ya kwanza yasema Mtume alifanya, na hii ya pili yaashiria kwamba aftara alhajim wal mahjum, inaashiria kwamba haifai kufanya hijama. Hadithi ya kwanza inaashiria yafaa, na hadithi ya pili yaashiria kwamba haifai. Al-Hafidh bin Hajar alikusudia kwa hizi hadithi tatu kutaja masala, je, hijama, je, kupiga chuku kwa saim, kwa mfungaji, jambo hilo linafunguza au la? Kwa hiyo alikuwa anakusudia kutaja masala haya, je, hijama kwa mfungaji inafunguza saum au la? Al-jumhur wa huwa madhhabu Malik wa Shafi'i wa Abu Hanifa, kauli ya jumhur ambayo pia ni kauli ya Shafi'i na Malik na Abu Hanifa, anna al-hijamata la yuftiru as-saim, kwamba kufanya hijama hapafunguzi saum, kwa sababu ya hadithi ya Ibn Abbas al-awwal ya kwanza tunahitaji hapa kwamba Mtume alifanya, na imethibiti kwenye Sahih al-Bukhari an Anas radhiallahu anhu hadithi ya 1940 anna Thabit al-Bunani qala sila Anas, aliulizwa Anas radhiallahu anhu kwamba nyinyi antum takrahuna al-hijama lis-saim, faqala la, nyinyi mwachukia hijama kwa mfungaji? Anas akasema hapana. Kwa hiyo kauli ya jumhur, hijama yafunguza au haifunguzi? Haifunguzi, kwa sababu ya hadithi Ibn Abbas na Anas bin Malik. Sasa hii hadithi hii ya Shaddad bin Aus, baadhi ya ulama katika hawa jumhur na wengine, al-Imam al-Bukhari, kwa sababu ya kauli ya Imam al-Bukhari ni kwamba hijama haifunguzi, na ndio kauli Ibn Hazmi katika al-Muhalla, na ndio kauli ya al-Allama al-Albani. Wakasema hii hadithi hii aftara al-hajim wal-mahjum ni mansukh, hii hadithi itakuwa imefutwa. Baadhi yao wakasema, hao maulama ya jumhuri wasema hadithi ya Shaddad bin Aus, hawa wawili hawa walikuwa na jambo ambalo walikuwa wakilifanya ambalo limefanya Mtume salama au hukumu kuwa wao aftara al-hajim wal mahjum, kwamba hawa walikuwa wakifanya ghiba, walikuwa wakifanya baadhi ya mambo, walifanya machafu, ndio Mtume salama akasema aftara al-hajim wal mahjum. Na hii ndio jawabu la Imam Shafi kwenye Umm. Kwa hivyo khulasa ni kwamba kauli ya jumhuri na ndiyo kauli sahihi kwamba hijama kwa as-saim la yuftir, haifunguzi. Wazi sawa? Wazi. Pia maulama kwa munasaba hizi hadithi wanatia masala ya atabarru bidam, kujitolea mtu akatoa damu kwa ajili ya kutoa ile damu. Damu haiuzwi. Sababu ya hadithi ambayo imekuja sana amekataza thamani ya damu, thamani ya mbwa. Kwa hiyo mtu akija ataka damu haifai kumuuzia. Sasa je, yafaa ndani ya Ramadhani mtu akajitolea damu? Na je, saumu yake itakuwa ni sahihi? Jawab, jaiz, akajitolea damu na saumu yake ni sahihi. Saumu yake ni sahihi. Wa hakadha alfasl, pia kutoa damu kwenye nyingine, lakini pia kutoka na damu puani, saumu itakuwa ni sahihi. Tayeb. Leo tuishie hapa. Kesho tutakwenda tutamaliza au tutabakisha kidogo tuingie masala ya itikafu na nini, inshallah tusogee. طيب إلى هنا وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.